Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kama nakumbuka vizuri ni kwamba tokea Harmonize aende kule Marekani kwa ajili ya kwenda kufanya tour yake ambapo kuna show ambazo anatakiwa perform katika majimbo takriban 17 na sasa hivi amesha perform katika majimbo matatu tayari, tukihesabu na jimbo la jana tarehe 18 ambayo aliperform kule Phoenix, Arizona, ambapo ilikuwa ni bonge moja la show. Sasa maneno ya Baba Levo yamekuwa ni mengi zaidi, yani amezidi kumkandia kupitiliza, yani alivyokuwa anamkandia hapo zamani, sasa hivi imekuwa ni kama mara mbili yake. Na hiyo ni kutokana na mafanikio makubwa sana hususan katika show ambayo imehappen siku ya jana baada ya Harmonize kufunga mitandao ya leo huko Instagram. Ni kwamba ni yeye tu ndiye anayezungumziwa kutokana na issue nzima ya kwamba ametunzwa pesa nyingi sana, yani madolari yalimwagiwa pale stejini ni mengi, yani watu walikoshwa kiasi kwamba madolari yakawa yanamiminika pale stejini ya kumwaga. Sasa Baba Levo bwana, kama kawaida yake ameambatanisha video zisizopungua 9 zikionyesha ushahidi kukosoa au kuendelea kuzungumzia vibaya show ambazo amezifanya Harmonize, hususan show ambayo ameifanya usiku wa tarehe 18 kule Phoenix, Arizona. Baadhi ya video nimeshazizungumzia katika video zilizopita. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu nini nazungumzia. Kuna zile alizosema kwamba Harmonize alijaza kwa sababu walitangaza kwamba Diamond naye pia atakuwepo. Alafu kuna nyingine tena akasema kwamba akaposti hela zile ambazo Harmonize alikuwa ametunzwa baada ya kuingia chumbani, Harmonize alizimwaga chini na akawa anazirecord. Baba Levo akazikandia kwamba zile ni dola moja moja. Sasa baada ya hapo akaposti tena video nyingine ikiwa inaonyesha ukumbi, alafu akasema kwamba bwana at Blue Chawa bwana ameposti show ya kijana wetu, ni aibu kwa kweli, nenda kwa Blue Chawa. Alafu akaposti tena video nyingine. Sasa hii video inaonyesha show ikiwa bado ndo kama vile inaanza anza, lakini akasema kwamba hapa chini akaandika kwamba baada ya kuposti hiyo video ya show ya Harmonize akidai kwamba watu ni wachache waliohudhuria, akasema kwamba bwana ni mambo ya aibu kwa kweli, wangerudi tu jamani, ndio maana wanashangilia dola moja moja, hakujipatia mzungu hata mmoja, eti tuendelee au tusiendelee. So hicho ndo kitu ambacho alichokuwa amekisema Baba Levo baada ya kuposti video ya show ya Harmonize. So hebu sikiliza kidogo hapa audio.
Wow. Tuendelee ama tusiendelee? Are you guys ready? Wow. Sema what you got.
So hicho ni kitu ambacho amekiposti Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa jinsi unavyosikia unahisi kama kweli watu walikuwa ni wawili au watatu, kama yeye mwenyewe anasema kwamba watu walikuwa kama vile wazidi 90 na wote ni weusi, hakukuwa na, japokuwa yuko Marekani lakini show hiyo haikuhudhuriwa na mzungu hata mmoja. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna video tena nyingine Baba Levo hakuishia hapo kuwaandama, akaweka tena video nyingine ambapo hii bwana inaonyesha performance ya Ibra tena. Sorry, hicho ni kipande cha video ambapo hii ilikuwa ni mwanzoni kabisa kabla hata show haijaanza, ambapo Baba Levo bwana ameposti hicho afa akasema kwamba bwana muulizeni next stop ni wapi, nitume mapaparazi wangu huko, akiwa anamaanisha kwamba yani anataka kujua kwamba Harmonize baada ya kutoka pale Phoenix, Arizona anaelekea kuperform tena jimbo gani, ili yeye atangulize wa mapaparazi wake huko ili awapate detail kuhusiana na show ya Harmonize kule Marekani. Sasa kutokana na hayo yote ni kwamba kuishia hapo Baba Levo aliendelea tena, ni kama unakumbuka vizuri niligusia hii issue ya kwamba Baba Levo akaposti tena show kwa sababu siku wa tarehe 18 kule Marekani sio kwamba ni Harmonize peke yake ndio alikuwa anaperform, Wizkid naye pia alikuwa huko akiperform sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kwamba Wizkid na Harmonize wote wameperform usiku mmoja, lakini ndo hivyo sasa, ilikuwa ni vute ni kuvute, na ndio hicho kitu ambacho kimehappen. Sasa hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa upande wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize yeye hakugairisha show yake kutokana na kwamba Wizkid naye pia alikuwa anaperform usiku huo huo, lakini inasemekana kwamba huku bwana Diamond Platnumz kuna uwezekano kwamba akagairisha show yake kutokana na kwamba siku ambayo yeye anaperform pia vile vile mtu mzima Burna Boy ana perform at the same day, at the same time, at the same place. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiwa na wasiwasi wakidai kwamba Diamond inadaiwa kwamba anagairisha show yake kwa sababu Burna Boy na yeye pia ana perform katika Sehemu hiyo hiyo na usiku huo huo. So hicho ni kitu ambacho pia kimeanza kusambaa, lakini kwa upande wa Harmonize yeye hakujali hilo, na yeye pia akafanya yake, na kilichotokea kimetokea. Of course yeye amefanya yake, watu walijaa na wamemtunza pesa nyingi tu. Lakini ukiachana hayo yote sasa, ni kwamba kuna meneja huyu ni assistant manager wa Harmonize Konde Boy. Huyu ni personal assistant wa Harmonize, amefanya mahojiano na vyombo vya habari hapa Tanzania na akahojiwa kuhusiana na hiyo issue, lakini hilo swala nitakuletea on the next video. Lakini kwa sasa hivi bwana, kutokana na hizi kashfa ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni kutoka kwa watu tofauti tofauti wakiwa wanamsema vibaya Harmonize, ni kwamba hususan Baba Levo, watu of course hawajamwacha salama. Watu wamekuja kuweka maoni yao, kuna baadhi wameweka maoni positive, wengine wameweka negative. Kwa mfano huyu hapa anaitwa John Sam Jackson amesema kwamba bwana, hiyo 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 wanaiona hiyo. Kuna mtu mwingine amesema anaitwa Mama Babra 8 amesema kwamba show si haikuwa bado, ilikuwa haijaanza bado, afu akamwambia wewe ni malaya, amemuita hivyo Baba Levo. Kuna mtu mwingine anaitwa B_M5GH amesema kwamba wewe kazi yako kumuongelea vibaya tu mwenzio. Huyu hapa anaitwa Bairo Mo amesema kwamba bwana, kutwa kumsimanga mtoto mdogo aliyekupita kimaendeleo, kiukweli fainali uzeeni, wewe ni babu jinga. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa huyu hapa mwingine hapa anaitwa Asi Clovery 99 amesema kwamba bwana, ngoja niishie hapo maana amedondosha bonge la tusi kwa Baba Levo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Music Zone underscore OG anasema bwana, kiukweli tuache wana Simba, anasema hivyo. Kuna mtu mwingine anasema hiki ni nini jamani? Huyu anaitwa Starboy George 714. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu anaitwa Easy 106 amesema kwamba bwana, kiukweli anatia aibu, bora arudi tu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, wameweka na maua ya kipaimara, amecheka sana, anaitwa Donald Mliwa. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba kiukweli na kuonea huruma, chuki zako zinampa Mungu hasira ya kumuinua huyo adui yako. Huyo anaitwa Mary Beauty Empire amesema kwamba kiukweli na kuonea huruma, yani amemwandikia hivyo Baba Levo, maana Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye amemwandama sana Harmonize tokea aende Marekani kuperform kila show ambayo anayoifanya yeye lazima atafute sababu au atafute gepo tu la kuweza kumkandia. Sasa kuna mtu hapa amekuja kuweka comment nzito kweli kweli, anaitwa Mary Beauty Empire amesema kwamba bwana, kiukweli na kuonea huruma, maana chuki zako zinampa Mungu hasira ya kumuinua huyo adui yako. Kesho yetu haijulikani. Badili, anasema kwamba badilika, utakuja kunikumbuka kaka. Afu akamtagi hapo official Baba Levo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nico Michael underscore amesema kwamba Baba Levo huyu jamaa kakuzidi kwa kila kitu. Dongo hilo. Amesema kwamba Baba Levo huyu jamaa, yani anamwambia kwamba huyo Harmonize ambaye yeye anamsema kila wakati amemzidi kwa kila kitu. Kaa tulia. Angali michongo yako, angalia michongo yako. Mwandishi wa habari ambaye huna vyeti kutwa Harmonize, ungekuwa umesoma wala usingekuwa hivyo. Alafu akamtagi pia na Karima Story, afikishe ujumbe vizuri kabisa kwa Baba Levo. So ni kwamba of course ni kweli kabisa bwana Baba Levo ameajiliwa pale Wasafi kama mwandishi wa habari katika kipindi cha Mgahawa, lakini inasemekana kwamba ameishia darasa la 7 na pia vile vile vyeti hana. Nadhani ameajiliwa pale kwa sababu ya ucheshi au kwa vile ni chawa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.